Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na maneno mengine tena baada ya Mwijaku kuachia laana kwenda kwa GOODLUCK GOZBERT kwa maamuzi ambayo aliyafanya ya kuchoma ile Mercedes Benz ambayo alipewa kama zawadi na Nabii GeorDavie kutoka kule Arusha mnamo mwaka 2021. Inasemekana kwamba wadau walikuwa wanamuandama sana GOODLUCK GOZBERT kwamba amepotea tokea alipopewa ile gari ya zawadi, basi moja kwa moja akapotea, nyota yake ikafifia akawa hasikiki wala hana kasheshe yoyote ile, akiwa kama msanii wa Injili hapa Tanzania. Bwana, kama hivyo bwana. Lakini pia ni kwamba kutokana na kitendo ambacho amekifanya huyu GOODLUCK GOZBERT ni kwamba Mwijaku bwana alikerwa sana kwa kitendo hicho cha kuchoma Mercedes Benz kwa sababu ya huenda imani zake yeye mwenyewe huyu GOODLUCK GOZBERT zimemuonyesha kwamba inatakiwa aichome. Maana yeye mwenyewe pia alizungumza, ametoa maelekezo mafupi tu kuhusiana na hiyo situation kwamba sababu ya yeye kufanya hivyo ni kwamba anasema kwamba ile zawadi haikumpendeza Mungu na madhabahu ambayo alikuwa ameshiriki siku ile haikuwa madhabahu sahihi kwake. Kwa hiyo ameamua aitie moto. Mambo hayo. Sasa Mwijaku siku ya jana aliweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter, kisha akapiga screenshot na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Alafu alikuwa ameandika hivi, akaambatanisha na caption, lakini katika huu ujumbe aliposti picha ya GOODLUCK GOZBERT alafu akaandika ujumbe unaosomeka kwamba umekosea sana kuchoma zawadi uliopewa na mtumishi. Ulipaswa kuirudisha au kupeleka kwenye kituo cha watoto yatima ikahudumie watoto. Umenikwaza na hii laana itakutafuna milele na milele. Aliandika hivyo Mwijaku. Lakini ya kuishia hapo, hii issue imekuwa ikitrend mpaka leo hii, na kuna interview ambayo huyu GOODLUCK GOZBERT ameifanya, ameelezea hivyo vitu kiundani zaidi. Na katika hiyo interview ni kwamba Mwijaku amepiga screenshot hiyo picha ya hiyo interview wakati GOODLUCK GOZBERT anazungumza hayo mambo ambayo alikuwa anayazungumza ambayo yamempelekea yeye kuamua kuchoma ile gari ambayo alikuwa amepewa kama zawadi. Akaandika, Mwijaku ameandika hivi: aliye karibu na huyu kijana amsaidie haraka sana. Afya ya akili huwa inaanza hivi kama anaongea na Mungu. Amesema hivyo kwa Mwijaku, amesema kwamba afya ya akili huwa inaanza hivi kama anaongea na Mungu. Ipo siku atasema kwamba amekula na Mungu chakula na kuja kutuambia kwamba ameambiwa atuangamize sisi haraka sana. Ameandika hivyo. Alafu katika caption akaja akaandika tena Mwijaku kwamba mzee wangu asaidiwe haraka sana, kichaa cha paka kipo. Ameandika hivyo kwamba msidhanie kwamba ni utani. Ukisikia mazungumzo yake tu utagundua kwamba ana changamoto kubwa mno huyu, asaidiwe. Mwijaku amewasisitiza na kuwasihi watu ambao wako karibu na huyu GOODLUCK GOZBERT basi wampe msaada, huenda akawa na tatizo la afya ya akili, kwa mujibu wa Mwijaku alivyoandika kwamba amesema kwamba afya ya akili huwaga inaanzaga hivyo dalili zake. Mtu anakuambia kwamba amezungumza na Mungu. Umeona? Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mwijaku. Lakini pia vile vile hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka comment zao, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, huyu hapa ameandika kwamba maisha ya mtu yanakusumbua lo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mambo ya imani huwa sipendi sana kuyajadili kabisa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, haya ndio haya, amesema kwamba bwana, hapa ndipo nimeamini kuwa kuna muda huwa unakurupuka. Umeona eh? Kuna watu wamekuja kumwambia hivyo Mwijaku kwamba huwa anakurupuka. Umeona, kwa kifupi ni kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba haya ni mambo ya imani, huwezi kuyazungumzia sana. Huenda mtu kama ameamua kufanya maamuzi hayo ana sababu, ndio maana ameamua afanye hivyo, na hujui changamoto gani au mazonge gani ambayo amekuwa akikutana nayo kupelekea kwamba ameshindwa kuvumilia na kufanya maamuzi hayo magumu, kwa sababu mtu mpaka ameamua kuchoma gari, ujue kabisa kwamba sio jambo dogo. Huyu mtu amefikiria mara mbili, mara tatu, mara nne, au labda utakuta hata miezi hata miwili mitatu amekuwa amekaa na kufikiria na kutafakari kiundani zaidi mpaka amekuja kuamua Fanya maamuzi hayo. Kwa hiyo uwezi ukakurupuka tu out of nowhere ukaanza kumjaji. Umeona? So hivyo ndivyo watu walivyolipokea hili swala, hususan kuhusiana na kauli ya Mwijaku kufuatia kwa maamuzi ya GOODLUCK GOZBERT kuamua kuchoma ile gari ambayo alipewa kama zawadi na Nabii Geordavie. Haya, mtu mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, tulia wewe Jakuboy. Hujui kwamba mambo ya rohoni, imani yako iko tofauti sana na imani ya Kipentekoste. Hapa watu wa rohoni ndio wanaweza kulitambua hili na sio walioko mwilini. Haya, kwa ndio kwa bwana, kichwa mviringo, tuliza komwe na ukae kitako. Masuala ya rohoni kuyaelewa hadi uwe na Roho Mtakatifu ndani yake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa msema kwamba bwana, vipi Mwijaku, wewe upo tayari kwenda kuchukua gari? Ni comment na mze, ni kuconnect na mzee. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba je, yeye Mwijaku yuko tayari kwenda kuchukua gari wa mconnect na mzee? Kwa mtu mwingine anasema bwana, mwanaume mwenzetu kuna changamoto anapitia, inatakiwa tumsaidie. Huyu anaitwa MC Mrope amekuja kucomment hivyo kwamba huyu jamaa bwana, huenda kukawa kuna changamoto ambayo anapitia, anatakiwa watu wamsaidie. Haya, kwa mtu anasema bwana, mwanaume mwenzio kuna mambo anapitia, wewe unaleta ujinga ujinga wako tu. Unatakiwa uwe muelewa huyu mwamba kama hajawahi pitia kwenye mapito ya maisha. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu una kichwa mviringo, imani yako na GOODLUCK ni tofauti. Ni heri ungekaa kimya, huwezi kuelewa. Haya, kuna mtu anasema bwana, mambo ya imani ni mazito sana wakuu. Kwa mtu anasema bwana, kwani kwa hiyo Mungu kamwambia achome gari au vipi? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu bwana, kichwa kina mambo mengi jamani. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, kwa mtu amesema kwamba bwana, tulia mzee, huyo sio barobaro. Kwa mtu amesema kwamba bwana, huyu bwana ana tatizo la afya ya akili. Kuna wakati tulihitaji huduma yake kwenye misa ya shukrani, tukamlipa advance ya fedha aliyokuwa anahitaji almost asilimia 75. Siku moja kabla ya shughuli akaja na hela akasema Mungu kamwambia asishiriki hilo tukio. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, ukijadili sana mambo ya imani unaweza kuwa kichaa, so it's better to stay quiet. Umeona? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema bwana, sio kila mtu na wewe pia, sio kila kitu na wewe pia unaongea. Punguza kuropoka, angalia full interview yake aliyoifanya GOODLUCK GOZBERT huko YouTube, ndio utaelewa mengine ya kupitage mwanaume. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.